Ehe, umeolewa na mchawi?
Nilikuwa nimeolewa na mchawi.
Ai, tena unakubali kabisa. Lakini Joy na wewe pia. Ati nilikuwa nimeolewa na mchawi.
Niko nimeolewa na mtu sasa.
Lakini sasa Joy pia wewe, umeanza hii barua vibaya. Ehe, ulikuwa umeolewa na mchawi kabisa?
Sasa sikujua Mwakideu. Unajua hizi vitu unaangukianga tu uelewi, unajipata huko. Baadaye unakuta uko tu kwa matatizo yenye ujui.
Hebu niulize Joy, wakati mlikuwa mkichumbiana na kila kitu, haukuwahi kuona tabia zozote za kustua kwake?
Hey. Wilbroda, hujaiona hiyo maneno?
Mimi sijawahi.
Unajua sasa wakati mnachumiana mtu anajifanyanga tu hivi hivi, akuonyeshi kwanza.
Kweli. Alafu
Sasa hapo ukishafika kwa nyumba anaanza kubehave kama mshetani.
so hebu nikuulize, ulianza kunotice, nataka tuende polepole ndio msikilizaji pia aweze kuelewa. Mkachumbiana kwa muda, mkaamua ya kwamba sasa nyinyi ni bibi na bwana, mkaanza kuishi pamoja.
Tukaanza kuishi pamoja.
Alafu ikakuwaje? Kuanzia hapo ukaanza kunotice nini?
Sasa si unaona hiyo wakati wa usiku tu vile kunafika giza, anaanza tu kukimbia kimbia, anatoa manguo anarusha huko, unaanza kuuliza nini mbaya, asemi, na akitoa makelele zile vitu za uchawi.
Ah. Ah.
Wanatoa kelele ambazo ama ni tizi ama ni mtu wa tizi.
Tizi gani na kutoa manguo wewe?
Si tizi Wilbroda.
Si akisikia joto.
Anakimbia kabisa hivi mbio na kouchi.
Na ikapata kama tayari mko na watoto ama ilikuwa bado?
Yesu wangu.
Bado.
Sasa akianza kukimbia hivyo, asubuhi anakumbuka kitu amefanya ama hata ukimkumbusha akumbuki?
Asubuhi anaamuka anaangalia tu chini, hata hataki kukuangalia kwa uso.
Hebu nikuulize, anamkaga usiku wa manane?
Hata saa 4, hata saa 2
Na hebu nikuulize, anakimbia nje ama ndani ya nyumba?
ndani ya nyumba, alafu baadaye anafungua mlango anaenda nje. Sasa sijui hata anaendanga wapi, alafu baadaye utaona amerudi tu amelala.
Na akitoka nje anakimbia akiwa uchi, akiwa nje
Uchi Mwakideu, uchi.
wa mnyama kabisa, kengele zikiwa zinagongana kabisa, yeye anakimbia.
Hey. Kabisa tu mbio mbio mbio.
Na haumzuii mzee wako asitoke nje uchi?
Mwakideu hey. Yaani nakwambia maneno ni magumu. Yaani mpaka nashangaa tu sasa nifanye nini?
Sasa alafu anaongea mambo ya kishetani shetani, mambo kama gani?
Anapiga kelele ile ya uchawi, sauti zingine tu hivi.
Anakimbia. Hebu nikuulize, wakati anakimbia anatoanga sparks kwa kinyambisi?
Hey. Hata sijui.
Wanatoanga sparks.
Waluya ndo anapenda sparks.
Hata sisi kwetu wako.
Joy, uko wapi? Uko Western ama uko Nyanza?
Western.
Western.
Western wapi?
Navakholo.
Huku Lurambi.
Lurambi.
Kakamega.
Kakamega.
Nimekuambia na kwa kina Dickson si ni Kakamega.
Sasa ulimwacha huyu mchawi ama?
Nimeshindwa hata Mwakideu, ukijaribu kutoka utajipata tu hapo.
Unajipata umerudi, basi hiyo imesaa kuingia pia wewe.
Hapana mawili broda.
Na watoto je?
Sina mtoto.
Oh, hauna mtoto na huyu jamaa?
Sina.
Na umejaribu labda kuzungumza na wazazi wake, labda ukuje kujua kiini cha hichi kitu, labda ni kitu ambayo iko kwa familia.
Wazazi wake waliaga.
O wazazi na mandugu zake, relatives.
Au wako hata ukijaribu kwa ni kama iko kwa familia yao tu.
Oh, na huyo ni mtoto wa jirani?
Sasa unajua tunaishi hapa watu wengi.
Oh. We.
Sasa uko tu kwa hiyo ndoa na hauwezi kutoka.
Ni ngumu, inashindikana tu.
Na lakini nikuulize, mchana yuko sawa, anaenda kwa shughuli za kazi na kila kitu.
Mchana kwanza asubuhi akiamka hawezi kukuangalia kwa uso.
Lakini
Anaangalia chini tu.
Anaangalia tu chini, ananyamaza. Ukimpea chai atakunywa tu, alafu atoki tena aende.
alafu na kukushughulikia kihela, anashughulika, ananunua chakula na kikisa uko sawa.
Ananunua tu mwenyewe, anarudi nayo masaa kama saa 6 hapo, akitoka aende atarudi hiyo usiku.
Oh.
Na Katiba anasoma.
Katiba anasoma akitoka kukimbia.
Hapana.
Kwa hivyo katiba yako haisomwi hata?
Hapana Wilbroda. Sasa mtu anakimbia huko anaenda kabisa.
Kwani inakuanga ni shughuli ya kila siku?
Mchawi ni mchawi.
Wewe.
Hapo ita watu wa kanisa. Umewahi kuita watu wa kanisa?
Niliita watu wa kanisa wakakuja wakaimba hapa wakaomba, lakini hata hakuna chochote ni kama iko kwa damu yao ya familia.
We?
Mafuta ya nguruwe umejaribu? Huwa ni mafuta ya nguruwe ama huwa ni ya kondoo? Huwa ni ya kondoo ama nguruwe by the way?
Hata inakuanga ya nguruwe.
Si kondoo?
Ni ya nguruwe.
Mafuta ya nguruwe?
Hata mfupa, nunua mfupa ya nguruwe weke ndani ya nyumba.
Sijajaribu.
Alafu nataka kusaidia huyu madam. Kitu kingine hapo tu kwa hiyo duka ya bucha ya kuuza nyama ya nguruwe, wanausanga mafuta ya nguruwe.
Ya bucha.
Hii mafuta paka paka tu kwa kona tofauti tofauti.
Sasa hiyo ndio uchawi unasema hiyo.
Alafu sasa kitu ambayo itabidi sasa uanze kufanya, itabidi uanze kufuta bangi. Nakwambia ukweli, kama kuna kitu nini satani na majini naogopa ni bangi. Ni bangi kabisa. Sasa tafutanga bangi, nguruwe na bangi.
Nguruwe na bangi.
Hizo usikose kwa nyumba yako. Hizo vitu mbili siambatane sako kwa bako. Unanisikia?
Wilbroda hizo hazifanyi.
Uwi, sasa si mimi ndio nakwambia kwetu ndio nini? Kwetu ndio center ya hizo vitu. Mimi nakwambia.
Wilbroda utanimaliza jamani.
Mimi tu kitu naweza taka, I wish huyu mwanadada anaweza jaribu asajili huyu bwana yake. Because wako na association. Unajua kuna Night Runners Association of Kenya.
All right.
Wako mpaka na mkubwa wao anaitwa Jackson.
Huyu ni night runner, si ndio?
Ndio sababu nauliza kama kinyambishi yake inatoanga sparks.
Yes.
Kwa sababu wanawasanga mti, wakisawasa mti wanaisoko, wanasoko ndani ya kinyambizi.
Yes.
Sasa akikimbia inatoa sparks.
Oh my God.
Kama ile mwewe. Ile mwewe uliambiwa. Bas. Kabisa.